Ni vipindi vinavyoendelea katika kanisa la Earthquake International Church, nasi tunakukaribisha katika chaneli zetu. Endelea kutufuatilia na kutuunga mkono kwa namna moja au nyingine. Utatia nguvu katika mapambano tunayoyaendelea, lakini pia utashiriki kuponya maelfu na maelfu katika hichi ambacho Bwana anakifanya katika chaneli zetu, katika chaneli yetu ya kanisa. Mungu akutie nguvu na kuwezeshe. Ninalo jambo la ajabu sana siku ya leo, na ninaamini kwamba kuna kitu kitatokea juu ya maisha yako kilicho chema. Jamani, haleluya! Lakini kabla sijakuletea, naomba niombe neema ya Mungu inipiganie. Bwana, katika jina la Yesu, asante Bwana kwa ajili ya neema ambayo umenipa siku ya leo, na mkono wako ulio hodari upo kwa ajili yetu na kwa ajili ya wanaonisikiliza. Ninakusihi kwa damu ya Yesu Kristo. Kuna watu wananisikiliza, wana hoja, wana haja zao za kutosha. Kuna wakati wameenda kwa waganga wa kienyeji bado imeshindikana. Kuna wakati wameingia na maeneo maeneo, lakini bado imeshindikana. Wamefika mahali wamekata tamaa, wamefika mahali wamevunjika moyo. Nao umenisimamisha hapa Bwana ili niseme nao watu wako ambao uliwaumba kwa nguvu zako, ili wakapate kuinuliwa tena, ili wakapate kutendewa sawasawa na haja ya mioyo yao. Haijalishi wana mizigo ya dhambi kiwango gani, lakini bado wana haki ya wewe kuwapigania katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu asante, maana utanitumia sawasawa na mapenzi yako na makusudi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninalo jambo la ajabu kwako mpendwa wangu unayenisikiliza. Bwana asifiwe sana. Kuna watu katika dunia maisha yao yote yamekuwa ni vilio, maisha yao yote ni maombolezo, yaani maisha yao yote wakipiga mahesabu siku za furaha ni chache isivyokuwa kawaida, lakini kila kunapoitwa leo ni afadhali ya jana, kila kunapoitwa leo ni afadhali ya jana. Walifikiri kunapokucha yawezekana afadhali inaweza ikaja, lakini kila masaa yalipoendelea mabaya yaliongezeka kuja, magonjwa yaliongezeka kuja, mafarakano yaliongezeka kuja, umasikini uliongezeka kuja. Wako watu wako katika hii dunia hawaoni hata furaha ya kuketi katika hiyo dunia. Wako watu wako katika ulimwengu hawaoni hata furaha ya kuendelea kuwepo katika ulimwengu. Wanatamani hata wapate kamba wajitundike, wajipoteze katika dunia. Bwana asifiwe. Wanatamani kwamba hata faida ya wao kuendelea kuwepo katika dunia hawaioni hiyo faida. Kwa hiyo tamaa yao inawezekana kuna wakati angetamani anywe sumu aondoke, angetamani agongwe na gari aondoke. Anajiuliza, kwa nini niendelee kubaki katika dunia ambayo moyo wangu haujawahi kuifurahia? Kwa nini niendelee kubaki kwenye ndoa ambayo moyo wangu haujawahi kuifurahia? Kwa nini niendelee kufanya kazi ambayo moyo wangu haujawahi kuifurahia? Na wako watu waliacha kazi kwa sababu hawakuwa na furaha na hiyo kazi, na wako watu waliacha hiyo ndoa na kwa sababu hawakuwa na furaha na hiyo ndoa, na kuna watu waliacha huduma kwa sababu hawakuwa na furaha na hiyo huduma. Walijaribu kujipigania na kupigana, lakini kila walipozidi kupigana maadui walizidi kuongezeka. Yaani wakati anazidi kufunga na kuomba, kila kunapoitwa leo mizigo ya matatizo ndiyo inaongezeka. Unisikilize mwana wa Mungu, haujachelewa. Maadamu haujafa, tumaini lingine bado lipo juu ya maisha yako. Nami ninatamani nione Mungu anatenda jambo jipya juu yako, na atafanya. Nakwambia, hajafanya tu kwa ajili, hajaja kwa ajili ya wengine tu, hata wewe amekuja kwa ajili yako. Lakini pia hajafanya wengine peke yake, hata wewe leo ni zamu yako. Haijalishi maisha yako yamekuwa magumu kiasi gani, haijalishi maisha yako yamekuwa matata kiasi gani, haijalishi umekataliwa kwa kiwango gani, haijalishi thamani yako imefutwa kwa kiwango gani, unisikilize, bado lingalipo tumaini jingine tena juu ya maisha yako. Bwana asifiwe. Biblia inazungumza kwenye kitabu cha Marko ile Sura ya 16 na ule mstari wa 18, Biblia inasema watashika nyoka. Nyoka ni nini? Ni shetani. Watashika shetani. Kuna watu wamepewa mamlaka ya kumkamata shetani na kumvunja vunja na kumsambaratisha. Huyo shetani aliyekamata maisha yako leo, ninamfinyanga, ninamkamata, ninampasua pasua. Hana uhalali wa kuendelea kukuumiza, hana uhalali wa kuendelea kukutesa, hana uhalali wa kuendelea kukunyang'anya ulicho nacho, hana uhalali wa kuendelea kuharibu huduma yako, hana uhalali wa kuendelea kuharibu ndoa yako. Kwa jina la Yesu tunamkamata shetani na kumsambaratisha. Biblia imezungumza maneno haya, watashika nyoka, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Unisikilize wewe mwana wa Mungu, kuna wakati magonjwa mengine umekunywa maji yaliyowekwa mauchawi, umekunywa maji yaliyowekwa maagano, baada ya kunywa yakakuletea shida. Lakini nini Biblia inasema? Watakunywa vitu vya kufisha havitawadhuru. Na kama madhara yalikuwa ndani yako, wewe una uhakika kuanzia siku ya leo, yale madhara yaliyoumiza tumbo lako, yale madhara yaliyoumiza maisha yako, katika jina la Yesu tunayaondoa juu ya maisha yako, maana hili ni neno la Bwana. Katika jina la Yesu, yeye ndiye aliyesema utakanyaga vitu vyote, nyoka na nge, kwa damu ya Yesu. Siku ya leo nakanyaga kila uharibifu uliokamata maisha yako. Siku ya leo nakamata kila vitu ulivyonyweshwa. Umenyweshwa na maadui, umenyweshwa na maagano ya kuzimu, yakatengeneza uharibifu. Kila unapotaka kuinuka kwenye biashara, biashara inakataa. Kila unapotaka kufanikiwa, kufanikiwa kuna kukimbia. Kila unapopata fedha, fedha inakukimbia. Hivyo vitu vilivyowekwa vya kukudhuru wewe, ninavikemea leo kwa jina la Yesu. Viachilie maisha yako kwa damu ya Yesu. Biblia iliendelea kusema wataweka mikono juu yao ya wagonjwa nao watapata afya. Hilo ni neno la Jehova Bwana. Wako watu wanaumwa miaka mingi hawajainuka bado. Una haki ya kuinuka mpendwa leo. Wako watu wanateseka na maisha, una haki ya kuinuka leo. Nami ninanyosha mkono juu ya maisha yako kutimiza neno la Bwana. Ninakuwekea kwenye kichwa chako wewe unayenisikiliza, ninakomesha mateso, ninakomesha uharibifu. Biblia inasema atayakomesha mateso wala hayatainuka tena mara ya pili. Mateso juu ya maisha yako yana tabia ya kuja yanakudhuru, yakiondoka kama yamepumzika. Unapotaka kuimarika yanakuja tena. Hii saa hii, saa hii, saa hii, hii ni saa ya wewe kwenda kuona ukombozi wa Mungu wa milele katika jina la Yesu. Mapando yaliyopandwa na mapepo, mapando yaliyopandwa na wachawi, mapando yaliyopandwa na waganga, ninayang'oa juu ya maisha yako. Mapando ya uharibifu yoyote yaliyoharibu maisha yako, yamepandwa magonjwa yasiyoisha. Sikia neno la Bwana. Haya magonjwa yaliyotumwa na watu wabaya tunayaondoa yaende kwenye malango yao, yakatese watoto wao na familia zao, ila wewe utakuwa salama kwa jina la Yesu. Inuka kwenye kitanda chako, inuka kwenye kitanda chako, inuka kwenye biashara yako, inuka kwenye maisha yako. Rabo shaka rabaka kanda rabakori ya Masaya. Siku ya leo utaiandika historia nyingine tena, utaandika historia juu ya maisha yako, utaandika historia mpya, maana yako mambo yanaenda kutokea. Biblia imezungumza juu ya haki ya wewe kuinuka. Ungelikwisha kuwa umekufa, Bwana amekulinda mpaka leo, ana haja na wewe. Ninakomesha mateso, ninakomesha magonjwa. Wengine wanafurahia juu ya magonjwa yanayokusumbua, juu ya mateso yanayokutesa. Wengine wanasikia furaha wewe unapoteseka. Sikia, Mungu yu hai leo kwa ajili yako. Inuka kwenye kitanda chako, uliye kiwete inuka utembee, uliye bubu vinywa vyako vifunguke ukapate kunena, uliye kiziwi ukapate kusikia, uliyetasa kwa jina la Yesu, hilo tumbo likakuachilie, tumbo likafunguliwe, ukazae watoto wa kike na wa kiume. Ninatangaza neema mpya juu ya maisha yako siku ya leo. Wataisimulia, wataihadisia vile vilivyoibiwa kwenye mikono yako vikurejelee. Raboshakatarabakoria Masaya. Neema ya Bwana ikufunike, neema ya Bwana ikulinde, neema ya Bwana ikuinue, neema ya Bwana ikutunze. Bwana ameniita.
Kwa ajili ya wewe. Nimeona vile Mungu anaokoa wengi, naamini hata wewe atakuokoa. Nimeona Mungu amefufua wengi, naamini hata wewe utafufuliwa. Nimeona Mungu ameinua wengi, naamini hata wewe utainuliwa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Unapoendelea kutufuatilia kwenye vipindi vyetu, namba zetu zinapita hapo, endelea kutufuatilia, piga hizo simu zilizoko hapo, tutakuhudumia na utaponywa na utasaidika kwa viwango vyote, na ukiweza unaweza kutusapoti kwa namna yoyote katika jina la Yesu Kristo. Ni mimi mtumishi wako Allen Chibalua, askofu wa makanisa ya Earthquake. Tuko mahali hapa Dodoma, mji wa makimbilio, katika jina la Yesu Kristo, amen. Umeponywa na kukombolewa, nenda na amani ya Bwana. Amen.